Ndugu zangu, tukio hili ukiangalia kwa macho tuna hata kama sio mtaalamu, linaashiria kuwepo kwa mapungufu ya kiutendaji na uwajibikaji. Hivyo basi, wito wangu kila mmoja wetu atimize wajibu wake kikamilifu. Ukiangalia jengo lile lilivyojengwa, bila shaka lilipata vibali kutoka taasisi za serikali, halmashauri, eneo hili na wote wanaopaswa kutoa vibali. Lakini kibali jambo moja, usimamizi jambo jingine. Jengo lile halikutazamwa ubora wake wakati wa ujenzi. Kwa hiyo niwaombe watu wote tunaohusika kwenye mambo haya, serikali kuu, halmashauri, viongozi wa serikali za mitaa, asasi za kiraia na wananchi wote kwa ujumla, tuseme kwa pamoja kwamba matukio ya aina hii yasijirudie, kwa sababu tukio hili ni huzuni kubwa sana kwa taifa letu. Inawezekana zoezi la uokozi likasimama hapa, lakini bado lazima tufukue kule ndani, tuone kama kuna wanadamu wamenaswa huko ndani, tuwatoe na tuwasitiri kwa heshima zote. Lakini pia toka tukio hili limetokea, sidhani kama Kariakoo imeendelea na mwenendo wake wa kawaida wa kufanya biashara, haijaendelea. Sasa nitoe rai au nitoe maelekezo kwamba kwa yale maeneo ambayo hatari iko mbali, wananchi waendelee kufanya biashara zao, lakini kwa eneo hili ambalo kuna hatari na majengo ya jirani na uchochoro wote huu, ningeomba sana ufungwe, ila wataalamu wawepo, kazi ya kufukua jengo iendelee na watu wasiwe karibu, kwa sababu hatuwezi kujua tunapokwenda kufumua lile jengo na lilivyokaa, kuna uwezekano wa jengo kuporomoka tena. Kwa hiyo niombe sana watu wawekwe mbali, lakini kwa maeneo mengine biashara ziendelee ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi.